Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu mzima kiafya, lakini kwa wale ambao bado wanatatizika afya zao kwa maradhi ya hapa na pale, ni wakati sahihi kabisa wa kuombea kwa Allah awape shifa warudi katika hali zao za uzima. Mimi nikwambie karibu sana katika kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho tunakujuza na kukufahamisha masala mbalimbali, na siku ya leo tunakwenda kukufahamisha kuhusiana na tatizo la afya ya akili ni nini, linasababishwa na nini, lakini pia dalili zake ni zipi, aina za matatizo ya afya ya akili pamoja na matibabu. Lakini katika wataalamu pia kwa upande wa utafiti hali hii ikoje? Kwa haya na mengine mengi, mimi nikukaribisha. Langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nipo na mtaalamu wa masala ya afya ya akili pamoja na mwanasaikolojia akifahamika kwa jina la Ramadhan Mohamed Hassan. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana ndugu mtangazaji wa JAI Online TV, karibu sana.
Asante. Kama ulivyomsikia hapo la mwanzoni, ambalo tunataka kufahamu ni kuhusiana na, kabla ya kuangalia tatizo hasa la akili ama afya ya akili, tuangalie kwanza nini akili, halafu tuangalie pia nini tatizo la afya ya akili.
Asante sana. Tukisema kwamba akili ni ule uwezo wa mtu kuweza kufikiri vizuri, kuhisi vizuri na kutenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ni tunasema kwamba huyu mtu ana akili timamu, manake anakuwa na fikra ambazo ni sahihi, zinakubalika, anakuwa na hisia ambazo zinakubalika, lakini vile vile anafanya matendo ambayo yanakubalika na jamii. Lakini tukisema kwamba afya ya akili zaidi, ili tu mpenzi mtazamaji aelewe vizuri, tuangalie kwanza maana ya afya. Kutokana na tafsiri ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, anasema kwamba afya ni ule utimamu wa mtu kimwili, kiakili na kijamii. Ili mtu ana afya bora, manake mwili wake uko vizuri, akili yake uko vizuri na afya ya jamii. Kwa hiyo zaidi sisi tukiangalia kwa upande huu wa afya akili au mental health, manake ni ule utimamu wa akili. Mtu akiwa na manake ni ustawi mzuri wa akili, akili ikiwa anafanya kazi vizuri. Lakini zaidi tukiangalia katika maana hiyo ya afya akili ina mambo makuu manne. Tunasema kwamba afya akili ni ule uwezo wa mtu kujitambua yeye binafsi, uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, uwezo wa kushirikiana na jamii na kutoa mchango katika jamii. Huyo mtu akiwa amekamilika katika hayo maeneo makuu manne, tunasema huyu mtu ana afya ya akili. Afya ya akili ni nzuri. Lakini kama hayo maeneo manne hayako vizuri, huyu mtu anaweza akapata changamoto za afya ya akili, baadaye akaingia katika magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ili awe na afya ya akili nzuri ajitambue yeye ni nani, na katika kujitambua ajue kwamba udhaifu wake, ajue ubora wake. Tunasema kwamba strengths and weakness, ajijue. Lakini vile vile katika maisha kuna changamoto toka unapoamka mpaka unapolala, kuna mambo mbalimbali, kuna majanga mbalimbali yanaweza kutokezea, mitikisiko mbalimbali ya kimaisha. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukabiliana na hiyo changamoto, kwa mfano kufiwa, kufeli mitihani, pengine kusalitiwa, pengine kutofanikiwa katika malengo yake na mambo mengine, maradhi mbalimbali. Kwa hiyo mtu akikubali ile hali, akiweza kukabiliana na zile changamoto katika namna nzuri, tunasema huyu mtu ana afya ya akili. Lakini pengine mtu kapata msukosuko mdogo tu, kataka kujidhuru yeye au kutaka kumdhuru mtu mwingine, akawa anajitenga, tunasema kwamba huyu mtu ana changamoto ya hii ya afya ya akili. Lakini chengine katika maana hiyo tunasema kwamba uwezo wa kufanya kazi. Kama binadamu kamili, kijana, mzee, mtoto, yoyote anatakiwa afanye kazi kutokana na umri wake, na kazi hizi zinaenda kulingana na umri. Kama mtoto kazi zake pengine zile kazi ndogo ndogo za nyumbani, akawa anatumwa anakubali, akawa anaandika, anafanya zile homework zake ndogo ndogo anazopewa shuleni, anasoma masomo yake vizuri, ule ni uwezo wa kufanya kazi. Hata kama kijana anatakiwa afanye kazi, hata kama mzee, kutokana na zile umri wake na vitu vingine. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya kazi, huyu ana afya nzuri ya akili. Lakini ukiona mtu ana afya iko vizuri ya kimwili lakini hawezi kufanya kazi, huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Lakini uwezo wa kuzalisha pia, kazi anafanya, mwisho wa siku matokeo yanapatikana, matokeo gani? Lakini uwezo wa kushirikiana na jamii, hata kama mtu amekamilika Amepata vitu vyote lakini hashirikiani vizuri na jamii. Huyu mtu unasema ana changamoto ya afya akili, kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali ambao wameelezea kwamba binadamu ili aweze kukamilika kiafya lazima ashirikiane na watu, na mtaalamu mkubwa ni mwanafilosofa anajulikana kama ni Plato, alisema kwamba binadamu yoyote ili aweze kuwa vizuri lazima ashirikiane na watu na jamii yake iliyomzunguka, majirani, ndugu, jamaa, marafiki, pengine hata kuhudhuria sehemu mbalimbali za mikusanyiko ya watu, katika mazishi, katika harusi, katika sherehe, lakini na kutoa mchango katika jamii. Sio kushirikiana tu, lazima katika jamii yake atoe mchango, kwa sababu katika jamii tunategemeana. Atoe mchango kwake mwenyewe, kwa familia yake, kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya afya ya akili.
Tumeangalia maana ya afya ya akili, lakini pia mtaalamu ametupitisha kuhusiana na akili ni nini, lakini pia afya ni nini. Sasa tuangalie aina ili kwanza tuweze kujua hapa ni watu gani ambao wana tatizo hili la afya ya akili, aina za afya ya akili. Kwa sababu gani tumeona baadhi ya mitaani labda ama tunaweza kusema kwamba watu wenye tatizo la afya ya akili ni wale tu ambao tunawaona pengine majani, wanatembea, wanazurura. Labda aina za afya ama aina za tatizo la afya ya akili ni zipi?
Haya, asante sana. Tukiangalia haya magonjwa ya afya ya akili yapo mengi sana, lakini magonjwa haya yote tumegawanya katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza tunasema kwamba haya ni magonjwa ya afya ya akili ya kihisia au tunaita kwamba ni neurotic disorder kitaalam. Haya ni mtu ambaye anakuwa akipata haya magonjwa kwa sababu kabla ya magonjwa ya afya akili mtu anapata changamoto. Changamoto mtu yoyote anapitia changamoto za afya akili. Kwa mfano, mipango yako haijaenda vizuri, unaweza ukapata changamoto mbalimbali, ukapata mfadhaiko, ukawa huwezi kufanya kazi vizuri, pengine hali hizi zinamkuta kila mtu, lakini hali hizi zinatakiwa zidumu pengine ndani ya wiki mbili, zisizidi mwezi mmoja. Lakini hali hizi zikizidi zaidi ya mwezi mmoja, huyu mtu anaingia moja kwa moja katika yale magonjwa ya afya akili. Kwa hiyo gonjwa la kwanza hili ni magonjwa ya kihisia. Kwa mfano ni ile sonona, tunaita kwamba ni ile msongo wa mawazo uliopitiliza. Hapa katika aina hii ya magonjwa ya kihisia yako magonjwa mengi. Chengine wasiwasi uliopitiliza, mtu anakuwa na wasiwasi uliopitiliza. Lakini chengine mtu anakuwa na hasira kupita kiasi. Kwa hiyo hapa pia ni katika magonjwa ya kihisia, manake mtu anakuwa hayupo kawaida. Anaweza akafanyiwa jambo dogo tu, lakini jinsi anavyolichukulia anakuwa pengine hawezi hata kula, hawezi kulala, anakuwa hana furaha na maisha. Kwa hiyo zile hisia zake zinakuwa zinakuja tofauti. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa magonjwa ya kihisia. Lakini vile vile magonjwa ya kihisia ni wale watoto watundu kupita kiasi, tunaita kama ni conductive disorder. Chengine mtu ile hali ya kukosa utulivu, kuto kutulia, tunaita kama ile kitaalam ni attention deficit and hyperactivity disorder. Huyu mtu ambaye hawezi akakaa sehemu kwa umakini, pengine kwa muda mchache, ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 45, huyo mtu hawezi kutulia. Na watu kama hao unaweza kumkuta leo kagombana na huyu, kesho kagombana na huyu, kafanya kazi hii kaacha, pengine kaingia katika ndoa kaacha au kaachwa kesho. Kwa hiyo unakuta haya ni magonjwa ya kihisia. Kwa hiyo huyu mtu hisia zake, mapokeo yale matendo anakuwa yako tofauti na kifikra. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambapo yako magonjwa mengi tumo. Lakini tunasema kwamba tatizo jingine, aina ya pili ya magonjwa haya ya afya ya akili tunasema ni yale magonjwa ya kihaiba. Magonjwa kihaiba au yale ya kitabia. Unakuta mtu anafanya matendo ambayo hayakubaliki na jamii au tabia ambazo hazikubaliki na jamii. Kwa mfano katika magonjwa hayo tunasema kwamba kuna tunaelezea hapo wale watu ambao wanafanya vile vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto. Kitaalam hawa gonjwa hili tunaita kama ni pedophile. Kwa hiyo pedophile hili ni tatizo, na katika jamii yetu wengi wanaona kwamba hawa watu wako sawa, lakini kitaalam kuna kitabu chetu hichi ambacho kinazungumzia magonjwa afya ya akili ya wameelezewa vizuri sana. Kwa hiyo watu wale pedophile ni watu ambao ili wakidhi matamanio yao lazima wapate wale watoto wenye umri wa miaka chini ya umri wa miaka 18. Kwa sababu tukiangalia tafsiri ya mtoto ni mtu yote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo ili wao wakizi matamanio yao hawa pedophile wapate watu ambao katika age hizo. Na hao pedophile wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza wale ambao wanapendelea zaidi kupata wale watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 10.
Awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Lakini kundi la pili wale ambao wanapendelea kuanzia miaka 10 mpaka miaka 18. Lakini kundi la tatu pedophile ambao wanapenda pengine kufanya matendo haya ya kingono na watoto wanachanganya, iwe chini ya umri wa miaka 10 au chini ya miaka 18. Na hawa pedophile wapo wanawake na wanaume. Ndio maana hata katika vyombo mbalimbali vya habari kupitia television, radio na magazeti wanaonyeshwa pengine hata wanawake wanabaka watoto wadogo, hata wanaume wanabaka watoto wadogo. Kwa hiyo haya ni magonjwa ya kihaiba, maanake watu wale wanakuwa na changamoto pengine katika mfumo wao wa akili hawako vizuri, au matatizo ya kimwili, kibiolojia na mambo mengine. Lakini katika kundi hili la pili, magonjwa haya ya kihaiba, tunasema wale ambao wapiga bodi au wapiga chabo, tunaita voyeurism katika magonjwa haya ya afya ya akili. Kwa hiyo wale ambao akili zao manake hawako sawa, wanafanya matendo ambayo hayakubaliki na jamii. Mtu ili aridhike, pengine aangalie, pengine amchungulie mtu pasi na yeye kuonekana. Unaweza kumkuta mtu huyu pengine ameoa, ana watoto, lakini anaanza kuchungulia sehemu tofauti tofauti, anaanza kupiga chabo watu, anapenda kuangalia picha za ngono. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ana tabia hizo. Lakini wengine katika haya magonjwa ya kihaiba, kuna wengine wanapenda kufanya mapenzi na wanyama. Kwa hiyo hawa pia wanaingia hapo. Lakini wengine wanakuwa wanafikia hatua hasa pia kufanya mapenzi na maiti, wapo hao. Kwa hiyo haya magonjwa ya kihaiba yako mengi sana. Lakini kundi la tatu hili la magonjwa ya afya ya akili ndo wale ambao tumewazoea katika jamii zetu. Ni magonjwa haya ambayo yanampelekea mtu kutoka katika uhalisia. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa schizophrenia. Schizophrenia maana yake ni mtu ambaye ndo wale ambao tunaona barabarani wanakota makopo, tunaona majani, wanaongea vitu ambavyo havieleweki, wanaweza wakajiona kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Mtu anaweza akajiita yeye ni mtume, anaweza akajiita yeye ni Mungu. Kwa hiyo wote hawa wanaingia katika huu ugonjwa huo. Lakini wengine tatizo la usonji, wale watoto ambao pengine tatizo hili la usonji linaanza toka utotoni hata hadi utuzani. Mtu pengine hawezi kumwangalia mtu usoni, mtu ambaye hawezi akatulia sehemu moja, mtu ambaye anakuwa pengine hata ile hawezi kuandika, hawezi kusoma, anakuwa anapata ugumu zaidi katika kujifunza. Lakini katika tatizo jingine hili la matatizo haya ya mtu kutoka katika uhalisia, tunasema kwamba kuna tatizo la bipolar disorder, tatizo ambalo ni nusu furaha nusu huzuni. Mtu huyu kuna muda unamkuta na furaha nyingi, lakini kuna muda mwingine anakuwa ana huzuni nyingi kupita kiasi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya magonjwa, lakini tukiangalia kwa ujumla haya magonjwa ya afya ya akili yako zaidi ya 360, yapo mengi sana. Kwa hiyo hata katika tatizo hili la kutoka katika uhalisia, hata wale ambao wanatumia dawa za kulevya, mwisho wa siku mtu anapata hii tatizo la hii afya ya akili. Unakuta mtu anaweza kupoteza kumbukumbu, mtu anaweza pengine akafanya matukio ambayo ya kushangaza. Kwa hiyo hizo ni miongoni, hayo ni makundi makuu matatu ya matatizo ya afya ya akili.
Ni makundi matatu ya tatizo la afya ya akili, na moja kwa moja sasa tunakwenda kuangalia sababu, labda ni sababu zipi ambazo zinapelekea mtu kupata tatizo hili la afya ya akili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiangalia kwa upande wa sababu, tunasema kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea haya matatizo ya afya ya akili, na hakuna sababu moja tu ambayo inaweza kupelekea mtu kupata tatizo hilo, ni muunganiko wa sababu tofauti. Lakini kitaalam zaidi tumegawanya hizi sababu katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunasema kwamba ni sababu za kibiolojia, lakini aina ya pili, kundi la pili ni hizi ni sababu za kisaikolojia ama sababu za kimazingira. Tukianza na hizi sababu za kibiolojia, tunasema kwamba ni sababu ambazo zinatokana na mwili. Cha kwanza inakuwa ni katika sababu za kimwili za kibiolojia ni urithi. Matatizo ya afya ya akili yanaweza kurithishwa kutoka katika kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mzazi, baba ama babu kwenda kwa wale watoto. Kwa hiyo vinasaba hivi au ama tunaita genetics zinaweza zikapelekea kama magonjwa mengine ya kimwili yanaweza karithiwa, kwa mfano pumu, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, ni magonjwa ambayo yanaweza karithi, magonjwa ya sindikizo la damu. Kwa hiyo vile vile matatizo haya ya afya ya akili yanaweza karithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, lakini urithi peke yake haitopelekea mtu kupata hilo tatizo. Kwa hiyo kuna mjumuiko wa sababu tofauti. Lakini chengine katika matatizo haya ya Ni yale magonjwa ya muda mrefu. Mtu akipata magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano magonjwa ya kisukari, matatizo haya ya moyo, matatizo haya ya kansa, na kuna utafiti ambao umeonyesha kwamba katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, wale ambao wanawekewa zile mashine za moyo wana uwezekano moja kwa moja kupata haya magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo walitoa utafiti wao wakabainisha kwamba ni sahihi, na wengi ambao katika utafiti ule walisema kwamba watu wale ambao wamewekewa zile mashine za moyo, za mashine ambazo ziko za kuweza kuwasaidia, wengi wanapata haya matatizo ya msongo wa mawazo. Vile vile watu ambao wana matatizo pengine ya kansa, matatizo ya sukari, kama hawatoshauriwa vizuri, wakikaa nayo tu matatizo hayo kwa muda mrefu, matatizo pengine tatizo la malaria iliyopitiliza, malaria kali tunaita kama ni severe malaria, matatizo ya degedege na matatizo mengine. Kwa hiyo haya yote matatizo ya mtu akipata tatizo la virusi vya ukimwi, kwa hiyo hayo yote mgonjwa akikaa nayo kwa muda mrefu bila kupatiwa matibabu, anaweza akapata haya matatizo ya afya ya akili, akapata msongo wa mawazo, mwishoni akapata matatizo mengine. Lakini sababu ya tatu ambayo inapelekea ni matatizo haya ya kibaiolojia, tunasema kwamba ni matumizi ya vilevi pamoja na dawa za kulevya. Kwa hiyo matatizo ya vilevi yanapelekea moja kwa moja mtu kupata matatizo haya ya afya ya akili. Tunasema kwamba ni vitu pacha. Mtu akitumia hivi vilevi au akitumia kahawa kupita kiasi, kahawa mtu akitumia kawaida haina shida, lakini akitumia kupita kiasi, akitumia kiwango kikubwa anaweza kupata haya matatizo. Vile vile vinywaji vile vya viwandani, mtu akitumia kupita kiasi, kwa hiyo vinaweza vikapelekea. Kwa hiyo matumizi ya bangi, pombe na vitu vingine yana athari moja kwa moja kwenye ubongo, kwa sababu matatizo haya yanaenda kuathiri ubongo, yanaenda kuathiri hisia, yanaenda kuathiri kumbukumbu na vitu vingine. Kwa hiyo hizo ni sababu kuu tatu za matatizo haya ya kibaiolojia. Tukienda katika sababu ya pili, katika kundi la pili, hizi ni sababu za kisaikolojia, ama tunaita hizi ni sababu za kimazingira. Hapa tunasema kwamba wengi ndo wanaingia katika kundi hili. Kwa mfano hapa migogoro katika familia inaweza ikapelekea mtu kupata tatizo la afya ya akili. Masuala ya talaka, kutengana, tatizo talaka, pengine kuvunjika kwa uchumba, matatizo hayo yanaweza kupelekea hizi afya ya akili, tatizo la afya ya akili. Vile vile ajali, kustaafu, pengine kufukuzwa kazi, kufeli masomo chuo au skuli. Matatizo haya tunasema kwamba matatizo haya ya hizi msongo wa mawazo, kwa mfano mtu kufiliwa, kufiwa, tunasema kwamba hizi mtu anaweza pia akapata matatizo ya afya ya akili. Sababu zote hizi zinatofautiana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna wengine wakipata changamoto kama hizi wanaweza kahimili wao wenyewe ndani ya kipindi pengine mwezi mmoja, ndani ya wiki mbili mtu anarejea katika hali yake ya kawaida, kwa sababu katika miili yetu kwamba tunasema kuna kinga za mwili, ile immunity ambayo inaweza kutukinga sisi wenyewe kurudi katika hali ya kawaida. Lakini kuna wengine ni wadhaifu. Miili ya binadamu inatofautiana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Mwingine pengine akiachwa anaweza akapata hizo dalili, na watu wengi sana wameingia katika hizi sababu, wameingia katika magonjwa ya afya ya akili kutokana na sababu kama hizo. Hata wagonjwa wetu wengi kwa Tanzania, hususan wanawake, wengi wameingia katika matatizo haya, kuingia pengine katika kutoka katika uhalisia, kupata magonjwa pengine ya schizophrenia, kupata magonjwa pengine ya sonona, msongo wa mawazo, wasiwasi uliopitiliza. Kwa zaidi pengine ni katika haya masuala ya mahusiano. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingi ambao viko katika jamii yetu ya kawaida, pengine kukosa mshahara kazini kwa muda mrefu, mtu hata ile pengine kutokuwa, pengine kukosa yale mahitaji yake kila siku, pengine kukosa pesa, huyu mtu hafanyi kazi. Kwa hiyo pale zile fikra, pengine anaweza akaingia katika janga pengine la ugumu wa maisha, pengine mtu kuto kujikimu katika maisha yake kila siku. Kwa hiyo kupata zile huduma muhimu, au pengine kutothaminiwa katika jamii, au unakuta wengine mtu kafanyiwa kitendo cha ubakaji au cha udhalilishaji. Watoto kama hawa pia wanaweza kupata matatizo ya afya ya akili, au pengine mtu kulazimishwa kufanya mapenzi Pengine hata yuko kwenye ndoa lakini mtu analazimishwa, au pengine hayuko katika ndoa, anafosiwa tunasema kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo hizo pia ni miongoni mwa hizo sababu, na ndio maana hata ile mtu kufungwa, kuweka kizuizini ni sababu pia za mtu kuweza kupata haya magonjwa ya afya ya akili. Ndio maana tunashauri mtu ukipata changamoto yoyote katika hizo mapema, ukiona ukianza kupata zile dalili, kuanza kupata zile changamoto kabla hujaingia katika magonjwa, uweze kuzungumza na mtu wako wa karibu au kutafuta msaada kwa mwanasaikolojia na wataalamu mbalimbali wa afya ya akili ili waweze kukusaidia. Asante sana.
Na mara baada ya kuangalia sababu hizo, moja kwa moja sasa tuangalie dalili, labda mtu tutaweza kumgundua vipi ama kulingana na dalili zipi tunaweza kumgundua mtu kwamba huyu ana tatizo la afya ya akili au yeye mwenyewe akaweza kujigundua.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.